Kusonga mbele msimu huu kwa namna ambavyo mnyama anaenda, anafunga na kuruhusu, anafunga na kuruhusu, hautoshangaa hata kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika asifike mbali kule ambako anatakiwa kufika. Kwa sababu gani? Utafungwa, utaruhusu, utafungwa, utaruhusu. Ikifika muda wa mtoano itakuwaje?
Na kwenye game za knockout hizo ndo muda wakati ambao pia kama una safu nzuri ya ulinzi ni rahisi sana wewe kuonekana dhaifu. Unajua mimi sometimes kuna naelewa watu ambao wanambebesha mzigo mzito Robertinho. Kuna vitu vingine pia wachezaji wa Simba na wenyewe pia inabidi wajiwekee alarm. Unajua kuna baadhi ya mistakes zinafanyika uwanjani, huwezi kuanza kwenda kumlaumu Robertinho na benchi yake la ufundi kwa sababu ni mistakes ambazo Robertinho mwenyewe hataki zitokee, sio kama anataka zitokee pia. Yaani for instance unakuta basi Simba magoli ambayo wanaruhusu sasa hivi ni kwamba nakubali kwamba timu isipofanya vizuri atakandamizwa kocha. Ikifanya vizuri atasifiwa kocha. Lakini pia kwa kama Simba imeshindwa kwenda mbele, lazima pia sisi tunyoshe kidole Robertinho. Kuna coincidence nyingine zinatokea uwanjani, huwezi kwenda kusema kwamba hizi ni kutokana na kocha. For instance kama Willy Essomba Onana anapewa nafasi ya kucheza, si ndivyo?
Alafu anaonyesha.
Alafu na aonyeshe. Kocha anamwambia kocha kwamba bwana, wewe umekaa bench na kuamini, sasa ingia ucheze. Nipe kitu. Sasa naamini una talent, nipe akupi. Sasa kwa kama atupi, tabia kocha huyu akupaswa kuingia. Lakini akitoa na kocha yes, red, yani Onana ange click mechi iliyopita. Mechi tukiuliza kwa nini Onana mechi haijaanza? So umeelewa? Yaani sometimes pia makocha pia wanapitia nyakati nyingi ngumu sana. Yaani for David na Davis nenda studio katangaza. Umefanya vizuri, si ndivyo? Utasema mbona umpage nafasi ya kutangaza huyu jamaa? Lakini kwa mtu mwingine anatangaza kwenye nafasi na nyinyi hamjawahi kumlilia huyu jamaa kama mnamtaka. Kwa hiyo aikaa bench it's okay, timu ikifungwa watu wanakaa kimya. Ila mbona Moses Phiri anza mechi ifuata akapewa nafasi asifunge, watu watakaa hivi kimya. Mechi ifuata utasikia bwana kocha anakaa umpange Baleke. Nina squad kubwa. Siwe ni timu inacheza basi 32, si ndivyo? Kwenye mechi za wachezaji 15. Huwezi kucheza wote.
Nikwambie kitu kimoja.
Yaani umesikia for instance
Wewe unaongea point, lakini nikwambie kitu kimoja. Unajua kitu anachosemaga Robertinho, "I have my base," ndio kitu ambacho kinamhukumu. Unaposema una base yako alafu winning team yako bado hujaipata, hatuelewi maana ya kuwa na base yako, kwa sababu kama una, ngoja bwana, kama una base yako tayari, Jean Baleke anakuaje anakuja sub?
Kwa sababu David
Kwa sababu striker, mimi najua base yako lazima uwe na striker, lead striker ambaye ndo anaanza, ambaye baadaye anakuja kutoka ataingia mwingine.
ndio
Una base yako, Mozi Phiri yule pale tunajua na ubora wake, ataingia mara baada ya Kibu kutoka au Saido kutoka. Base itengenezwi kwa staili hiyo, yani huwezi ukaweka second option kwenye base yako alafu ukatamani ile first option yako ndio ikaja ikaingia kama second option, haiwezi ka work out.
Kwenye base ya Simba ni nani nani?
Mpaka sasa hivi base ya Simba mpaka sasa hivi alivyoitengeneza tayari, Jean Baleke yule pale ni base yake.
Sasa sisi nipate.
John Bocco amekuja kuwasaidia. Nikukumbushe, niliongea kitu hapa, sio ile note, kwamba kocha sasa hivi anajaribu watu, akiclick kwenye mechi moja ndio huyo huyo. Bocco aliclick dhidi ya Power Dynamo, akasaidia Simba ikafuzu hatua makundi kwa lile goli la papatu papatu, sawa? Hapo hapo ndo Bocco sasa hivi akawa anampa, alimpa hadi dhidi ya Tanzania Prisons, Baleke akaanzia nje. You get my point? Akampa dhidi ya Singida, Baleke akaanzia nje. Unamtoa mchezaji ambaye tayari ana spirit kwenye ligi, ana goli 5, unamwanzisha kama second option, kama mchezaji wa kusubiria sub, ambaye huyo huyo mchezaji ungekuwa unamuendelezea, unampa confidence, unamjengea uwezo, stability yake akiwa uwanjani, ili ndo awe lead striker ambaye wewe unamtegemea na hiyo na huo uwezo anao Baleke. Then leo Bocco ataanza, Baleke atasubiri.
Umesikia?
Unaanza kuharibu base yako, kocha anaharibu base yake.
Umesikia David? Ngoja tumoja Davis. Nakuza kusema matatu, si ndivyo? Angalia ma center back wa Simba. Wachezaji katikati, si ndivyo? Kuna Inonga, kuna Che Malone, hao ndio wanaoanza.
Yeah.
Si ndivyo? Kama Che Malone hatoanza, ataanza Kennedy Juma.
Yes.
Si ndivyo? Kama Kennedy Juma ndio option ya watu hao wawili. The case is closed hapo. Si ndivyo?
Yeah.
Nyingine mlobaki nyinyi ni ma third option.
Yeah.
Sasa nyamuzi kucheza nyamuzi mpaka watoto watatu wapo uwanjani.
Yeah.
Angalia ni goalkeeper. Wakati msimu unaanza, alianza Ali Salim.
Ali akaja Ayubu.
Akaja karibuni hapa akapata nafasi Ali Salim, alipata Ayub, si ndivyo? Kocha kauli tena kwa nani?
Ali mara baada ya Ayubu kuboronga.
Kwa nani? Kwa Ali, si ndivyo? You know why? You know why? Cause hakuwa kocha mwana msamaha tofauti, hamna tofauti mkubwa hapa. Angalia ma fullback wake. Nani Mohamed Hussein, Zimbwe Junior, Shomari Kapombe.
Kapombe, Kapombe.
Kwenye bench hakuna watu ambao wanafanana nao watu. Ndio maana watu hawabadilishi watu. Sio nipata?
Sawa.
Angalia kwenye eneo la midfield. Wakati msimu unaanza, Kanouté alikuwa down sana. Mzamiru umesikia?
Ameclick hiyo mechi nimekwambia.
Mzamiru akawa yuko juu. Si ndivyo?
Mzamiru akakoma, Mzamiru akacheza mechi nyingi sana za Simba kushinda viungo wenzie wote hawa. Sio hivyo, kwa sababu Eza Kanuta Mzamiru, Ngoma na Mzamiru. Sio chepata.
Yeah.
Ikaenda juzi nafikiri game iliyopita ya Al Ahly hapa nyumbani Benjamin Mkapa, Mzamiru Yassin alikuwa na ratiba ngumu sana ligi. Alitoka mechi ya Prison, akaenda timu ya taifa, akarudi akawa yuko fit, sio hivyo?
Akaenda timu ya taifa.
Akapewa mechi ngumu, kocha akaona huyu hawezi kucheza, akamtoa, Kanuti njoo ingie kucheza. Kanuti akaingia akamwambia kocha, okay fine, nimeshapumzika vya kutosha sasa hivi naweza kupanga kile ambacho kiko bora. Sio bado kwa eneo la midfield ya Simba pia yeyote ambaye atakayeanza utasema okay, tuone atatupa nini leo?
Sasa
Timu ya kocha anapa nini? Sasa kuja kwenye eneo pia la viungo washambuliaji sasa kwa Simba. Una Chama, una Saido Ntibazonkiza. Si ndivyo? Lisaba na Kibu. Au wengine wanaobaki hawa utaangalia leo waanze nani. Kuna wako kocha kwamba watu hao ndio watu wangu. Nyinyi wengine mna kitu gani mnanipa kile ambacho ni bora. Tena yaani kocha atajua kusema David ni mwanajeshi wangu mimi. Kama yuko fit game leo, game inayofuata atakuwa yuko fit tu. Labda leo bana ana issue yake nyingine. Sasa ukija sasa eneo la mbele la Simba na washambuliaji wake, ana Moses Phiri, ana John Raphael Bocco na Jean Baleke. Hawa watu watatu ukisema tu, mtu uchague the best kwamba huyu ndio best moja kwa moja ni ngumu, kwa sababu pia uwezo wao hawapishani sana. Yaani uwezo wa Phiri na Baleke hawajachana by far. Kwa hiyo kocha anaangalia leo nani yuko fit, hem njoo tuone.
Walter, kuna utofauti. Ngoja bwana.
Point yangu umesikia?
Mimi nakuelewa lakini mi point yangu moja tu ambayo nilikuwa nataka tuiseme ili tumalize.
Kwamba yani
Kuna striker na wingers. Moses Phiri ni mzuri akiwa anacheza wide.
Striker.
Nikimaanisha anacheza winger.
Ana uwezo kucheza,
Anaweza akacheza namba 9 lakini hakuofi kama ambavyo anafanya Jean Baleke. Ye akitoka pembeni unaona shughuli yake na ndivyo anavyotumika.
Hata the same pia kwa Baleke anaweza kufanya hicho kitu pia.
Si ndio? Lakini Baleke anasimama shimoni pale. Nani unaye pale wa kumsimamisha?
Bocco anaweza kusema pia Shimoni.
Sasa Bocco huyo na ukiangalia rank zao na Jean Baleke, nani ambaye unaweza ukamtumia? Nachotaka kusema ni kitu kimoja. Winning team never change. Na unapotengeneza base yako, base hutakiwi kuidistract, yani kuiharibu.
Mimi na
Yani leo utaweka huyu, kesho utaweka huyu. Wape wachezaji time. Hebu give them time then uje uanze kuingiza wengine taratibu taratibu. Okay fine. Tunamalizia na hili. Willy Essomba Onana ambaye mpaka sasa hivi ameonekana ameshindwa kukliki na kocha bado anaendelea kumtumia. Ina maana bado wachambuzi wataendelea kumuonea kocha wa Simba.
Huwezi kumuonea kocha, utamwambia kocha sasa. Kwa sababu ni moja, huyo yule Somba sasa huyo. Akikaa benchi kifua sasa ndio tunaweza kwa nini yule Somba apewe nafasi?
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kitu kingine cha mwisho. Unaona sasa hivi watani wao Young Africans walivyotengeneza base yao, si ndio? Base ya Yanga imeshamkataa sasa hivi Kennedy Musonda. Yaani base ya Gamondi imeshamkataa Kennedy Musonda sasa hivi. Imemkubali Clement Mzize kusimama shimoni pale.
Why? Why?
Ana energy.
Why kama
Kennedy Musonda yeye ana papara, ndio Onana mtupu vile vile na yeye. Akiwa na mpira, yani mpira ikae miguuni, yani mambo sio mambo. Ugoko wa mende biskuti ya chuma, vitu haviendi. Kwa hiyo ndio ugoko wa mende biskuti ya chuma. Ndio huyo huyo Onana. Onana jana amepata nafasi kwenye boksi, eti anazunguka, anakimbia, anakimbia, badala atoe pasi au apige.
Anazunguka kama Rose Muhando, zunguka zunguka.
Rose Muhando ajemba wimbo azunguka bwana.
Utajua mwenyewe nani kaimba. Zunguka zunguka nini?
Tawita DJ King. Kwa la mwisho kabisa, ili Simba afanikiwe anahitaji kocha ambaye kwanza anajiamini, kocha aliyotengeneza mfumo wa mnyama kushambulia. Simba samba loketo aione. Kocha ametudanganya kwanza. We play samba. Simba now we play samba. I have my base, my capacity, Saido, Sama, nani. We play samba. Liko wapi brother? Samba pasi 5 ampigi. Pasi 5. Hiyo ni samba gani?
Samba container.
Samba kokoto. Sasa hivi Simba wametoka kutoka pira biriani wameenda kwenye pira kokoto.
Samba container.
Simba kwenye pira biriani wameenda kwenye pira kokoto. Hii ni hatari. Jana nimekaa mahali na washikaji zangu kwenye friji kama lao wanasema ile Simba angekuwa ndio Pep Guardiola munene alali mapema sana nje. Nikasema kwa nini?
Nyie bwana, nyie bwana.
Yule anamimina vitu vinamiminwa. Nikasema we Robertinho ana faida ya kucheza compactness lakini ataruhusu goli. Hiyo ndio shida yake. Ila Mgunda atakupiga 5, ataruhusu 2. Nani unaondoka naye? Kisika anakuja kwenye uchambuzi. Bwana Kisika anakuja kwenye kona ya kwanza. Sawa. Anasema huyo kocha Robertinho hatufai kabisa Simba. Tuna kikosi kizuri kabisa tena kipana sana, ila hawezi kukipanga kiushindani. Tunamhitaji kocha mwenye akili ya kuelewa uwezo wa kila mchezaji na sio kukariri wachezaji kwa ukubwa wa majina yao. Anaitwa Davinho kutokea Makongo Juu. Davinho huyo anaunga mkono hoja huku ndani.
Mwingine anasema nakukubali sana David, wewe ni mkweli, haunaga upendeleo, unapiga kazi kaka. Nakuombea miaka ijayo tukusikie. Aya bwana. Nani hujasema jina? Asante sana. Asante sana. Ni baraka.